Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia nipongeze Wizara ya Fedha kwa ujumla, nimpongeze kaka yangu, huyu ni dokta wa uchumi, kaka yangu Mwigulu. Anafanya vizuri sehemu nyingi, anakosea sehemu moja tu, na siku akijua kama hapa anakosea atahama kwa mnyama. Kaka yangu Mwigulu, unapokuwa Yanga ni makosa makubwa sana kama hujui. Pole sana. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa kuitengeneza na kuiunda Wizara ya Mipango. Naamini Wizara ya Mipango ina watu ambao mahiri sana. Profesa Kitila Mkumbo huyu alikuwa mwenyekiti wa kamati yetu ambayo ilikuwa inasimamia wizara mbili. Lakini pia Mheshimiwa Rais hakuishia hapo, akamleta naibu wake babu yangu huyu Akisukuma Nyongo, alikuwa pia mwenyekiti wa kamati yetu akisimamia wizara nne. Mheshimiwa Mwigulu, umeletewa watu haswa. Unyongo ni mjanja, ni Simba huyo. Kwa hiyo ujue kabisa umeletewa watu ambao watakusaidia, mkishikana vizuri tutafika mbali. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nianze na Wizara ya Usafirishaji. Kwanza niipongeze, sasa hivi sisi wakazi wa Morogoro tayari treni inafika mpaka Morogoro. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, ukiwa unashuka kwenye treni unakwenda kuitafuta barabara ya lami, unatumia hata ukiingia hapo unapiga vumbi mpaka basi. Huu mtihani kama tumesema tunataka kwenda kisasa, ile treni anakwenda abiria ana vumbi mpaka kwenye macho, kwa sababu tu tumetengeneza, tumeshindwa kuwasaidia wenzetu wa TRC kutengeneza lami kutoka pale, yani kituo kinachofikia mpaka watu wanapoelekea. Basi wangetengeneza hata kilomita 5, 10. Sisi wakazi wa Morogoro pale tukishuka kwenye treni tunachezea vumbi, boda boda sijui nini. Mheshimiwa Waziri, tuiangalie hii. Dhamira ya Mheshimiwa Rais ni kufanya tuwe modern. Dhamira ya Mheshimiwa Rais ni kufanya watu wafurahie usafiri wao. Lakini tunaiona leo hii treni inafanya kazi inafika mpaka Morogoro. Mimi mkazi wa Ngerengere, ukinitoa tu pale kwenye kituo cha Ngerengere ni kilomita, basi tupeni hata kilomita 5 lami, ili mradi yani wakati unasogea na bodaboda lile vumbi linakuwa limepungua, unaingia. Mheshimiwa Mwigulu, kaka yangu, haya unaweza sana. Mheshimiwa Naibu Spika, nirudi kwenye kilio ambacho juzi nilipata bahati ya kukaa karibu na Mheshimiwa Spika, nikajibipu namba yangu ameisevu Bigwa Kisaki. Hey, Mheshimiwa Naibu Spika, nimesimama hapa over 4 years, huu ni mwaka wa 4 nalia na Bigwa Kisaki, mpaka Mheshimiwa Spika akaona abadilishe jina kwenye simu yake anisevu Bigwa Kisaki. Kakaangu Mwigulu, hapa nitakusifia na hata ukisema ubaki na yaka yako nitaibakisha tu. Nikuombe, Bashungwa tumempa mzigo wa kutusaidia sisi wana Morogoro vijijini. Ile barabara inakwenda kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere. Mheshimiwa Rais akitaka kwenda kukagua bwawa lazima mumshushe na helikopta. Lakini leo hii mkiitimiza ahadi ya Mheshimiwa Rais marehemu, lakini pia mkiitimiza ahadi ambayo Mheshimiwa Mama Samia ameongeza kilomita 78. Na nimeongea juzi na Mheshimiwa Waziri, anasema kila kitu kashamaliza, mpira upo kwako. Malizia basi kama Pacome Zouzoua, Ndugu yangu Mwigulu, na kuomba kabla haujamaliza hii bajeti usimame utuambie sisi wana Morogoro Kusini Mashariki, unaleta lini hii pesa kwa ajili ya mkandarasi aanze kujenga barabara yetu ya Bigwa Kisaki, na pia na vile vile barabara yetu ya Ubena Zomozi inayopitia Ngerengere kuelekea Mvuha. Hizi barabara Mheshimiwa Spika, zinakwenda kufungua uchumi.
Sisi wana Morogoro Kusini Mashariki, juzi niliongea wakati tunafanya utekelezaji wa ilani kwenye jimbo letu la Morogoro Kusini Mashariki. Mheshimiwa mkuu wa mkoa wetu kaka yangu Adamu Malima amekwenda kumodernize kule biashara ya spice.
Wamemwambia usiwapambe sana wachezaji wetu.
Sisi baada ya miaka 10 tunakwenda kuwa wakulima wa kwanza na wakubwa wa spice Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla, lakini hatuwezi kukua na barabara ile.
Kwa hiyo kaomba mchezaji yule awe wa mwisho kumpamba.
Leo hii ukitaka ujue kama tunatokea kwenye kijiji cha kina Mateso, leo nenda, hakuna barabara. Tumetoka kwenye mvua juzi, mashimo, mtoto mdogo anajificha, gari inapita juu. Huu ni mtihani sana. Nikuombe sana kaka yangu Mwigulu, kabla haujamaliza bajeti hii usimame useme mkandarasi anataka advance yake tu bilioni 20, ukimpiga naye usoni, tunamuona mkandarasi site anafanya kazi, na sisi tunakuwa sehemu ya kuimba yena yena yenye nguvu kwa Mheshimiwa Rais wetu. Asikuongopee mtu, uchumi ni barabara pia. Leo hii sisi tunatamba kusema tunainywesha juisi matunda mkoa wa Dar es Salaam, mkoa wa Dodoma, mkoa wa Iringa kwa barabara ile ile mbovu. Lakini kesho na kesho kutwa mkituletea pesa, mkithamini kama sisi wana Morogoro Kusini Mashariki, wana Morogoro vijijini kwa ujumla, tunahitaji ile barabara, mtakuwa mmetunza kura za Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Naibu Spika, niendelee kumshukuru Mheshimiwa Rais kwetu sisi Morogoro vijijini, Morogoro Kusini Mashariki, ametuletea mradi wa Molong'anya wa zaidi ya bilioni 23. Vituo vya afya kwenye kata yetu ya Mkulazi hakuwahi kuwa na kituo cha afya, ametuletea kituo cha afya, ametuletea zahanati. Kiukweli kabisa mimi leo hii nikisema 2025 Samia kwanza, mengine baadaye, na mimi nijipakulie tu ukoko hapa. Mheshimiwa Naibu Spika, hiki kiti nitakukuta nacho na lazima nirudi 2025. Ninarudi kwa sababu ya yale ambayo Mheshimiwa Rais amefanya. Nitarudi kwa yale ambayo sisi tunaona kabisa ni ndoto, lakini ili tuamke kabisa, tuleteni hii barabara. Niombe ili jambo kidogo kwenye upande wa Wizara ya TAMISEMI, upande wetu wa kituo chetu cha afya cha Ngerengere, kituo cha afya cha Ngerengere. Na wewe Mheshimiwa Naibu Spika ulikuwepo hapa nikiomba pesa miaka 2 iliyopita. Tumerithi kwa mkoloni, hatuna kituo cha afya. Leo hii hatuna kituo cha afya, na gari tulipewa miaka 15 iliyopita. Kwa hiyo hatuna kituo cha afya, hatuna hata gari la wagonjwa kwenye kituo cha afya cha Ngerengere. Mheshimiwa, tunaomba sisi wakazi wa Morogoro vijijini mtutazame. Umesoma bajeti ambayo tunaona kabisa inakwenda kutafasiri maendeleo, inakwenda kutafasiri ile lugha anayosimama Mheshimiwa Rais kuzungumza ya mabadiliko ya maendeleo ya nchi. Sasa na sisi tuwe sehemu ya hayo mabadiliko. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nashindwa kuzungumza kwa nguvu kwa sababu kuna sehemu nimepewa vitu najisikia raha. Leo hii sina shida ya maji kwa sababu ya huu mradi wa Molong'anya. Leo hii kata yetu ya Mkambarani tumeletewa bilioni 4 kwa sababu ya mradi wa maji. Alhamdulillah. Hapa nimesimama nalia tu kwa sababu ya barabara tu. Mheshimiwa Naibu Spika, kaka yangu Mwigulu, na kuomba nisaidie basi, ani hata ukisimama kutaka kumaliza hii budget useme neno, maana kuondoka na shilingi yako ni kuondoka na shilingi ya wizara zote. Sema neno juu ya hii barabara ya Bigwa Kisaki.
Asante Mheshimiwa Taritale.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, naunga mkono hoja.
Mheshimiwa Abdalla Chikota, jiandae.